Semina ya umisheni inaendelea hapa AICT Bujora Kisesa. Semina hii imeandaliwa na kurugenzi ya huduma za kiroho AICT, ambayo idara hii iko chini ya mwinjilisti Joel Simbiti Nkana. Mengi yametokea, mengi tumejifunza, na baadhi ya wajumbe katika kikao hiki ama semina hii walikuwa na mengi ya kusema, na haya ni machache kati ya waliyosema. Karibu sana uweze kusikiliza.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Teje Elia, nimetokea Morogoro, kwa sasa nipo Geita, ila tumekuja kwenye semina hapa mkoani Mwanza, semina ya umishonari. Tumejifunza mengi na tunaendelea. Karibu sana.
Asante sana mtazamaji, tuko hapo kwenye semina ya kuhamasisha mambo ya umishonari katika kanisa la AIC Bujora Mwanza. Kwa hiyo cha kwanza nachoomba nitoe shukurani tu kwa ajili ya uhamasishaji wa umisheni katika kanisa hilo la AIC kwamba imeanza na inahamasisha mambo ya umisheni. Lakini mimi kwa jina naitwa Samueli Sikiri, niko Manyara kule Gehandu, na katika maeneo yetu haya yana uhitaji wa kazi kubwa sana ya kupanda makanisa ambayo kama miaka 2 mfululizo 23 na 24 tumekuwa na kwaya ya vijana Geita kwaya, wamekuja wakafanya huduma ya kuhubiri na pia kuwaombea watu na pia kupanda kanisa katika eneo la Ng'aba. Kwa hiyo tumeshaona ile chachu inaendelea vizuri. Kwa hiyo bado tunahitaji katika jamii ya Wamang'ati maarufu wanahitaji kupata huduma hiyo. Kwa hiyo unaweza kuangalia katika miji zetu huko Mwanza, Shinyanga, Geita, kwaona huduma tayari, makanisa tayari, ukafikiri hakuna mahali kuna uhitaji tena wa kanisa. Uhitaji ni mkubwa sana. Hapo tulipo kuna watu wanaabudu mizimu, wanaabudu miti, kuna watu wengine wanaabudu makaburi pale kwetu, hawajui habari ya Yesu kabisa. Kwa hiyo tunaomba tuwahamasishe wachungaji, maaskofu pamoja na kwaya zingine ziweze kuwaiga kwaya hizo, ambaye leo pia tuko kwenye kwaya ya Bujora, ambaye pia wamepata habari hii kutoka kwaya ya Geita, wafanye huduma hiyo. Kwa hiyo huduma hii ni muhimu sana, tuendeleze huduma hiyo. Wachungaji waunge mkono, na mimi ni mchungaji, nimeunga mkono na naendeleza. Kwa hiyo wenzangu mnanisikia, muunge mkono, kanisa liunge mkono, kanisa litoe fedha, kanisa litoe watu, kanisa liwe na mafundisho ya kimishonari mara kwa mara ili kuleta amsho huo. Asante sana, uhitaji ni mkubwa kwetu. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Awali ya yote nimshukuru Mungu sana kwa sababu yeye ni mwema na mwaminifu. Yeye amekuwa mwema kwetu tangu jana tulipoanza semina yetu ya umisheni na leo ni siku ya pili. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu ameendelea kutulinda, kutupa afya njema, lakini tunaendelea kupata masomo kama vile ambavyo Mungu amekusudia kulifikia kanisa lake. Tunaendelea kusema asante mbele za Bwana. Endelea kufuatilia vipindi vyetu, endelea kufuatilia masomo haya ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Asante sana kwa ajili ya kufuatilia, asante sana kwa ajili ya kuendelea kuombea, asante sana kwa ajili ya kuendelea kutoa. Endelea kuonekana, Mungu wetu wa mbinguni aendelee kuonekana katika kanisa lake, na Bwana awabariki sana.
Naitwa Matias Ndeto, mzee wa kanisa pastoreti ya AIC Bujora. Vilevile ni mjumbe wa sinodi wa pastoreti ya Bujora. Tuko tunaendelea na semina ya umishonari, lakini semina hiyo imekuwa na mafanikio makubwa sana na tumejifunza mambo mengi na tumepata shuhuda mbalimbali. Lakini changamoto inayoonekana inakwamisha shughuli hii ni kwamba kanisa halijajikita zaidi kwenda kuwafikia wale watu ambao hawajafikiwa. Tumejikita kuzunguka na kupanua makanisa kwenye maeneo ambayo tayari ni ya kwetu na tayari kuna waumini wa kwetu, lakini kuna changamoto ambayo watu wengi hawajamsikia Kristo wala injili haijafika, ambako ndo bado ni watu wengi sana wanahitaji huduma kama hiyo. Sasa bila kanisa kubeba huo mzigo itakuwa kazi sana kwa watu kwenda kufanya umisionari kwenye sehemu za mazingira ambayo Injili haijafika. Kanisa linatakiwa lijitoe, litoe gharama zake kwa kutuma watu wakafanye kazi kule, maana bila kupata msaada wa kanisa ni vigumu sana mtu mmoja mmoja kwenda kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo wito wangu mimi, kanisa libebe huo mzigo wa kutuma wamishonari kwenda kwenye maeneo ambayo hayajafikiwa, ila kila mtu amjue Kristo.
Tunamshukuru Mungu wa majeshi ambaye ametupatia nafasi tena ya kusimama mbele zake kueleza namna ambavyo utumishi ilivyo. Namshukuru Mungu. Naitwa kwa majina, naitwa Mwinjilisi Musa, nimetokea maeneo ya kule Umisheni, nimetokea kanisa la AIC Nan pastoreti ya Pinyinyi. Naelezea kwa ujumla namna ambavyo huduma inaendelea huko Umisheni, na tunamshukuru Mungu maana tunaendelea vizuri kwa makanisa ambayo tulienda kuanza huko katika umisheni ya kule maeneo ya Masai na ya Wasonjo, tunaendelea vizuri, lakini mazingira sio rafiki sana. Kwa hiyo tunahitaji sapota kupitia makanisa ya Pinyinyi, inahitaji sapota mkubwa sana, lakini hata Samunge, pastoreti ya Samunge bado pia inahitaji sapota kubwa, na kule nani inahitaji sapota kubwa. Kwa hiyo tungeomba watumishi wa Mungu tuzidi kwa sapoti wa mishonari ambao wanafanya kazi ya Mungu huko umisheni, maana mazingira si rafiki sana, lakini tunaomba sana sapota kwa ajili ya huduma hizo, maana hata tukiangalia kwenye nyumba za watumishi pale pastoreti ya Samunge bado nyumba ya mtumishi, na huko loko cha Chanan bado nyumba ya mtumishi, na huko tukija maeneo ya Pinyinyi pia bado nyumba ya mtumishi. Kwa hiyo tunachowahitaji watumishi wote wa Mungu, tunahitaji sapota kwa sapoti watumishi wa Mungu ambao wanafanya kazi ya umisheni huko ili waweze kuendelea mbele.
Jina langu ni Daniel Jurusa Mbario, nimetoka Samunge huko Loliondo kwa babu. Nimekuja hapa kwenye kongamano hili la misheni na ninafurahia sana kuwepo mahali hapa kwa siku hizi ambazo tumekuwa hapa. Kwa kweli tumefarijiwa sana kwa semina inayoendelea mahali hapa. Hivyo niseme tu kwamba tuko hapa kwa sababu ya huduma hiyo ya kimisheni ambayo ilifanyika huko kwetu. Kanisa la AIC walikuja huko, hasa vijana hawa kutoka Kalangalala, vijana kwaya walileta huduma hiyo ya kimisheni huko, na watu walimpokea Yesu na kanisa lilianza. Kwa kweli kanisa lilianza, lakini watu pia jamii walihamasika na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini pia na hata viongozi wa serikali na viongozi wa jadi waliweza kuhamasika na kuona umuhimu wa kuwepo na kanisa huko, na walitoa hata viwanja, eneo kubwa kabisa ambalo ilikuwa si rahisi, lakini Mungu tulimuona Mungu kwa njia hiyo. Walitoa eneo la zaidi ya heka 5 na kwa ajili ya kujenga kanisa, lakini pia na nyumba ya mtumishi. Lakini pia hawakukomea hapo, waliendelea na maeneo mengine kama Pinyinyi, walienda Nan, walienda Mageri, walienda pia mahali pengine huko Tinaga. Huko kote walifikisha huduma hiyo, lakini pia watu walimpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Isipokuwa sasa kuna changamoto ambazo zimekuta kanisa hili linaloanza huko Sonjo na Pinyinyi na mazingira ya huko Masaini. Kwa kweli neno la Mungu linasema nitawezaje nisipowezeshwa? Hawa watu wamekuwa na changamoto ya majengo ya ibada, yani kwa maana ya makanisa, nyumba za watumishi. Wamekuwa na shida ya usafiri, maana kule watu ni wakulima na wafugaji, kwa hiyo maboma yako mbalimbali, mtumishi anapata shida anapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo wanapata shida kwa ajili ya usafiri. Lakini sio hiyo tu, kwa misheni sadaka za kule watu unaweza ukaenda ukakuta watu ni wengi, lakini sadaka ni kidogo.
Kwa hiyo kumtunza mtumishi yule inakuwa ni shida. Baadaye anakuwa kama wakati mwingine anakuwa kama ombaomba. Wasipokuwepo watu nyuma yake wa kumsaidia huyu mtu inakuwa ni shida. Kwa kweli kanisa jipya linaloanza huko lina changamoto nyingi. Kwa hiyo nina rai yangu mimi kwangu ni kusema kwamba kwa kweli tunahitaji nguvu hasa pale Samunge. Pale Samunge tunategemea iwe pastorate, lakini wazee na viongozi wa serikali walitoa eneo kubwa, na eneo hilo lilikuwa la matambiko. Ni jambo la ajabu kabisa wazee kutoa eneo ambalo lilikuwa ni la matambiko kumpa kanisa. Halafu kwa muda huu sasa wa miaka zaidi ya 3, 4, 5 bado Wakristo wanaabudu chini ya mti, hawana hata hema. Lakini pia hata vyombo vya kipasa sauti, basi hata majirani wajue leo ni siku ya Jumapili, hakuna. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo zinalikumba kanisa hilo jipya huko, na watu wote ambao ni wacha Mungu waone umuhimu wa kulisaidia kanisa hilo la lililoko huko Sonjo na maeneo hayo ya Kioni, kuwawezesha watumishi kujenga majengo ya huduma, lakini pia kuona umuhimu wa kusapoti kazi ya Mungu ya huko iliyoanzishwa na kanisa la Kalangalala Vijana Kwaya. Hao ni watu ambao wamejitoa. Ukiangalia distance ya kutoka hapa mpaka huko, kwa kweli utaona ni watu waliojitoa. Maeneo yale barabara ni sio rafiki, yaani miundombinu ya barabara sio rafiki. Lakini ukiambiwa mtu anatoa Kalangalala anatembea kwenye lami alafu anakwenda mahali ambapo kwingine gari haifiki, analazimika kwenda mguu. Kwa kweli utaona ni jinsi gani watu walivyokuwa na mzigo mzito wa kupeleka Injili.
Asante sana mtazamaji wa MCC, umejifunza mengi kutoka kwa wajumbe wa semina hii ya umisheni. Kipi hasa kimegusa ndani ya moyo wako kuhusiana na huduma hii? Mungu akutumie, Mungu akubariki sana. Inawezekana siku moja na wewe ukawa missionary mzalendo kutokea katika nchi za Afrika. Mungu akubariki sana. Piga picha wangu ni Grace kutokea GBC. Mungu awe pamoja nawe katika maisha haya ya uzima wako na usikose kumtumikia. Mpaka wakati mwingine, hatuna ziada kwa sasa. Mungu akubariki sana.